Mtazamaji wa DTV, nadhani nimekuja kuonana Munira leo, lakini cha kushangaa Munira ametusurprise na mtoto ambaye ni huyu hapa, kabinti kakike, katoto kake ako. Kwa ina maana Munira alikuwa na mimba, lakini mashallah Mungu amemjalia amejifungua mtoto, na mtoto huyu ni wa kike. Nadhani nitaongea naye mwenyewe baada ya watu wengi kuniuliza Munira anaendeleaje sasa hivi. Nikaamua leo nije kuwaonesha, lakini tunamshukuru Mungu, Munira huyu hapa yuko na mtoto. Hatujui maisha yake baada ya kuachana na sisi kwenda kufanya maisha yake mwenyewe, maana masuala ya mitandaoni tena hakutaka kuhusika nayo tena. Akaniambia kaka, sasa hivi ngoja nisimame mwenyewe kwa ajili ya kuendeleza na mambo yangu mengine, niacheni tena na masuala ya mitandaoni. Sasa nikasema leo amejifungua na watu waliko pamoja na Munira kitambo sana, muda mwingi sana wanamsaidia. Kwa hiyo akasema leo ngoja niwaonesheni maisha ya Munira kwa sasa hivi. Lakini cha kingine kizuri ni Munira amejifungua na ana kabinti kake cha kike huyu hapa. Mimi sijui ni lini ambacho amejifungua na mtoto wake ana muda gani, tutajua kwa Munira. Munira, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima
Mzima, salama.
za masiku? Ehe, kwanza hongera.
Asante.
Mtoto wako anaitwa nani?
Samrat.
Samlati. Jina umechagua wewe, umechagua mwanaume?
Baba yake.
Babake. Kuna tetesi zilikuwa zinapita pita akisema Munira akaolewa, ni kweli?
Ndiyo, nimeolewa
Ni muda gani sasa hivi?
na miezi kama 4.
Na miezi 4 tangia umeolewa. Na mtoto wako ana muda gani?
Ana miezi 3.
Ana miezi 3. Ah, kwa maana ulivyojifungua tu ikabidi ukupate na ndoa kabisa. Ah, sawa, kuna shida. Na unaishi na nani sasa hivi?
Na mume wangu.
Unaishi na mume wako? Unaishi wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Munira, watu wengi walikuwa wanasema Munira, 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 Munira. Haya, maisha ya ndoa unaonaje? Maana sasa hivi ndio unaishi na mwanaume ndani. Maisha ya ndoa yapoje?
Maisha ya ndoa alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Ni mazuri.
Mazuri.
Hamna changamoto yote kwenye ndoa
Changamoto hamna, ila changamoto tu ipo kwa mtoto wangu basi.
kwa mtoto wako? Kabla ya kupata mimba, maana najua mara mwisho mimi na wewe tuliachana pale ukanunua friji, si ndio?
Ndiyo.
Friji, kitanda, nini kila kitu kwa unafanya zako biashara.
Ndiyo.
Lakini by the way hapo ukapotea tena, ukaniambia mimi sitaki tena masuala nini?
Ya mitandao.
Masuala mitandao, ndio ukaendelea kufanya kazi zako. Ni shughuli gani ambayo ulikuwa unajishughulisha before hujakutana na huyu mwanaume ambaye sasa hivi umemzalia mtoto?
Ndiyo. Nilikuwa nauza juisi
Juisi gani?
za matunda, za ukwaju.
Na kule kule maeneo ya Kigamboni. Kuna mama ulikuwa unafanya biashara ya juisi na nguo, lakini ilikuwaje juisi?
Ilikuwa inatoka, baadaye nikaja nikaacha, ndo nikampata mwanaume.
Ulikutana naye wapi?
Tulikutana kule kule Kigamboni.
Na yeye anakaa kule Kigamboni. Anajishughulisha na nini?
Anauza chipsi.
Anauza chipsi. Sifa mojawapo ya kumkubalia mpaka kuwa baba watoto wako. Maana si unajua mpaka mwanamke unakubali kumzalia mwanaume, kuna vingi ambavyo umeviangalia sana kwa mwanaume. Ni kitu gani ambacho umekiangalia kwa huyu mwanaume wako sasa hivi ambao unaona huyu anafaa kweli mimi nimzalie mtoto?
Alikuwa ananijali, ananiheshimu, ananifariji kote kule nilipotokea. Alikuwa anivunjishi moyo, alikuwa ananipambania sana.
Kwani ina maana situation yako yote anaijua?
Anajua maisha yangu
Maisha yako yote uliyopitia anayajua?
Sijataka kumficha, nilimwambia.
Ulimwambia yote? Kwa nini uliguswa kumwambia maisha yako?
Nilimwambia kwa sababu yeye ni mwanaume, leo na kesho atakuja kuona mtandaoni au atakuja kuona atasema kumbe Munira akanificha, Munira hajaniambia hiki. Baadaye akaja akaniacha, nikaendelea kuhangaika tena. Ndio maana nikamwambia.
Ah, ukamwambia yeye. Na ulivyomwambia yeye vipi, alipokeaje?
Yeye alipokea akasema tu sawa, ila ndo Mimi nachokuomba sasa hivi utulie, uachane na hayo mambo ya mitandaoni, usihangaike hangaike, utulie.
Ndio akwambia utulie. Uachane na masuala ya mtandaoni. Vipi familia ya mwanaume?
Familia ya mwanaume nashukuru Mungu, toka mimba wamenipambania mpaka najifungua na hospitali naishiwa damu, naumwa. Nashukuru Mungu amenipambania mpaka hapa nilipofika.
Ukipata wasaa kusema umuelezee mwanaume wako sasa hivi unamuelezeaje?
Namuelezea tu Mungu amzidishie, ambariki, kanipokea kwa mikono yote, kanipambania, alhamdulillah namshukuru.
Haya. Sasa hivi unajishughulisha na nini baada ya wewe kujifungua? Nadhani mtoto ana miezi 4, si ndio? Hata vishughuli vidogo vidogo si unaviweza?
Ndio.
Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Jishughulishi na chochote, nipo tu nyumbani kwa sababu ile friji liliungua pale tulikuwa tunakaa, ilitokea shoti hapo siku nzima. Kwa hiyo wakati naliwasha limeungua.
Kwa hiyo ina maana mpaka leo hii hufanyi kazi yoyote?
Sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Uko nyumbani. Na mume wako kule ameajiriwa au ni mtaji wake mwenyewe?
Ameajiriwa.
Na kama mtu ameajiriwa, ulipaji wake upoje?
Yeye kwa pale analipwa 6,000 kuanzia saa 3 asubuhi anarudi usiku saa 8.
Saa 8.
Analipwa 6,000.
Hiyo 6,000 unagawaje gawaje? Unaona mtoto mdogo unatakiwa wewe kula, mtoto anatakiwa ale, akiumwa anatakiwa ende hospitalini. Mnaishije na hiyo na hicho kipato ambacho cha mwanaume?
Anapambana hivyo hivyo, yani ile 6,000 anaigawa 2,000 anakuwa anacheza mchezo kwa ajili ya kulipa kodi, maana pale tulipokaa tumepanga. Kwa anakuwa analipa kodi, anacheza mchezo kwa ajili ya kulipa kodi, ile inayobaki 4,000 ndo ananiachia mimi ya kula. Kwa mimi ndo najua najibajeti, napata kula ili maisha yaende.
Kwa maana yeye anacheza mchezo. Na hiyo masuala ya kucheza mchezo ni wewe ulimshauri au ni yeye mwenyewe tu aliamua kucheza mchezo?
Ndo mimi nilimshauri kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wananichangia, wanasema wananilaumu, kweli nilikuwa nakosea. Sababu mimi ni binadamu, japokuwa wanasema Munira unatukosea, unakuja unatuomba tena msamaha kwenye nini za watu. Lakini nikasema huenda nilikuwa sijapata mtu wa kunishikilia na kunionyesha mbele na kuniongoza. Sababu mimi bado ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo nilipompata yule mkaka, alhamdulillah akawa ananiongoza hichi acha, fanya hichi, fanya hichi. Kwa hiyo nikajikuta tu nikawa naelewa, nikawa muelewa.
Ukawa muelewa. Kwa maana kuna baadhi ya vitu sasa hivi umebadilika.
Nimebadilika tena kwa asilimia kubwa sana.
Nimeona tu sasa hivi, yani the way jinsi ninavyokuona najua kabisa Munira sasa hivi amebadilika. Sasa na nyumbani 4,000 anakuachia 4,000. Unaigawaje gawaje? Kumbuka una mtoto huyu, lakini pia una mtoto wako mwingine yule wa kiume.
Naigawa hivyo hivyo 4,000.
Na unacheza mchezo?
Hapana.
Kwa maana inaishia kwa matumizi. Na yule mtoto wako wa kiume yule wa kwanza sasa hivi ana umri gani?
Ana miaka 7.
Miaka 7. Na yeye unaishi naye kwa wewe mwanaume?
Hapana.
Hapana. Yeye yuko wapi?
Yupo kwa bibi yangu wa hiari.
Yuko kwa bibi yako. Lakini anajua kwamba una mtoto?
Anajua kama nina mtoto na anajua kama nimeolewa. Maana akaamua kumchukua kunisupport yani.
Huyo bibi wa hiari, huyo mtoto wako. Na huyo mwanaume anajua kama una mtoto?
Anajua kwa sababu nilimwambia ukweli, sikutaka kumficha kitu.
Na anasemaga nini kuhusu mtoto wako?
Asemi chochote, anasema tu sawa, tutamlea, tutapambana, atasoma, atakuwa.
Na kipindi unamwambia una mimba hajawahi kuleta mashaka yote?
Hajawahi kuleta mashaka yoyote kwa sababu yani yeye ndio mwanaume wangu, kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa yani mambo ya wanaume wanaume nilikuwa sina, kwa sababu hata mtu nakuta ananifuata nini, nikiojiwa nataka nikuoe hivi nini, nakuwa najua mimi sasa hivi sitaki kuolewa, sitaki nini. Kwa hiyo nilipompata yule, tuseme kila kitu kinapangwa na Mungu.
Labda niseme kila kitu kinapangwa na Mungu.
Na mimi nashangaa kipi ambacho kimekuvutia sana kwa huyu mwanaume? Ah, ngoja mimi nimuone. Au handsome sana. Eti Munira.
Hapana.
Kipi kilichokuvutia kusema ukatulia na huyu mwanaume ukataka wewe sasa akuoe? Kipi ambacho unaona hiki mimi kilinivutia kwa huyu mwanaume?
Yaani kama nilivyosema mwanzo, alinipambania, amenipambania kutoka stage ile nilikuwa nao mwanzo kwamba nikifanya biashara siku mbili siku tatu nakuta naacha.
Kwa alikuwa ni mshauri wako.
Alikuwa mshauri wangu, ananipambania, Munira usifanye hiki, usitende hiki, utapotea, sio vizuri. Nashukuru Mungu.
Kwa ina maana hicho ndo ambacho ukaona huyu ni mtu sahihi kwako.
Ndio.
Ni tangia umeanza kuishi naye sasa hivi, ni mambo gani ambayo unaona kabisa haya mimi nimebadilika?
Nimebadilika sasa hivi, nimekuwa kwa sababu naitwa tena mama kwa mara ya pili, maana kuitwa mama si kazi rahisi, bali Mungu pia naye anasimamia. Nimebadilika, nimekuwa kwa sababu nimeshapata mtoto, kwa hiyo akili yangu imezidi kutanuka na kujua kwamba maisha niliokuwa nayo ya zamani na sasa hivi ndo nitakayoenda kuyapitia yatakuwa pia kama yale ya zamani. Kwa hiyo inabidi sasa hivi nitanue akili yangu ili niweze kumlea huyu mtoto, sababu baadaye tena nitakuja nitapata tena familia nyingine.
Ndio. Haya, umejipangaje na wewe sasa? Maana wewe baba mtu anapambana. Na unajua maisha ya Dar es Salaam, usimtegemee mtu mmoja tu kupambana. Kipato mnachokipata hicho, kila siku anaondoka analeta anaacha kipato hicho. Na wewe kwa upande wako umepangaje? Kwa sababu ukiangalia na mtoto wako ni mwingine mkubwa, atahitaji kusoma, atahitaji uniform za shule. Sio kila kitu atakufanyia yule bibi, si ndio?
Ndio.
Vingine utafanya wewe mwenyewe. Wewe kama wewe umejipangaje? Una mpango gani? Una mpango wa kufanya nini hasa ambacho unajua hiki nitaenda kukifanya na hiki kinaweza kikasogeza familia yetu? Baba anatoka na mama anatoka kwa ajili ya kuendelea kupambana.
Mimi sasa hivi sina mpango kutokana natamani nifanye biashara lakini mtaji hamna, kutokana na mwanaume wangu kazini analipa 6,000. 6,000 ile 2,000 anaigawa, anacheza mchezo, ni mshauri acheze mchezo kwa ajili ya kulipia kodi. 4,000 ndo nakula. Na pia na changamoto nyingine, mwanangu anatakiwa maziwa, sababu anatumia maziwa ya kopo.
Kwa nini?
Yaani siwezi kuisemea hapa ni kwa nini, lakini mwanangu anatumia maziwa ya kopo, simnyonyeshi maziwa yangu. Na sina
Kwa ina maana hospitalini wamekwambia atumie maziwa ya kopo. Na
hospitali wameniambia atumie maziwa ya kopo.
maziwa makopo ya kopo shilingi ngapi?
Yanauzwa 50,000 na kwa mwezi anatakiwa yale maziwa apate makopo mawili.
Ina maana 100,000. Kila mwisho wa mwezi upate 100,000.
Kila mwisho wa mwezi nipate 100,000. Na sina kazi, na sina biashara. Na sina biashara kwa sababu kipato anachokipata mume wangu ni kidogo. Kile kile tukiweke kwa ajili ya kulipa kodi na ile ile ni ile, kwa sababu 6,000 ukitoa 2,000 inabaki 4,000. Kwa hiyo nakuwa sina uwezo wa kuweka hela nikapata msingi nipate biashara.
Na upande wa mwanaume vipi, unaishi nao vizuri?
Naishi nao vizuri.
Walikuwa wanakusupport kwa kila jambo?
Nashukuru Mungu ananisapoti kwa kila jambo, ananipambania.
Mama mkwe yani.
Mamangu.
Haya sawa. Sasa wewe sasa hivi changamoto inayokusumbua sana ni maziwa ya mtoto, ambao ni shilingi 50,000 ya maziwa ya mtoto.
Changamoto inayonisumbua sana ni maziwa ya mtoto ambayo ni shilingi 50,000. Ndo nilivyoambiwa hospitali.
Kwa maana mtoto sasa hivi atakuwa atumie maziwa ya kopo, si ndio?
Anatakiwa atumie maziwa ya kopo.
Lakini mtoto umemzaa akiwa hajasumbua kwa jambo lolote lile. Lakini pia namuona ni mtoto ana afya.
Hajanisumbua, nashukuru Mungu.
Haya bwana, mimi lengo la kuja kukuona leo, cha kwanza nilisikia umezaa. Bwana nani Munira amezaa. Nikaambiwa na mtu. Nikaambia sawa, mimi nitamtafuta najulisha watu kwa sababu watu wengi sana wamekusupport, lakini pia kuna comment za watu huwa zinaulizaga Munira vipi, Munira vipi? Lakini nashukuru Mungu leo nimekuta uko salama.
Lakini pia cha pili nimekuta una mtoto, umetuletea mtoto, lakini pia kumbe hata ndoa pia umeshafunga. Yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ambacho umeongea hapa ni kuhusu swala la mtoto la maziwa, shilingi 50,000 ya maziwa. Kama mtu yote akiguswa kwa chochote atakusapoti shilingi 50,000, akipata 2,000 3,000 atakurushia chochote kama anaona hii bwana nimeguswa, ndio hicho. Jamani, tulikuja kumuona Munira baada ya muda mwingi sana kupotezana naye, lakini na Munira naye nilitamani kuendelea kumuonesha sana, lakini akaniambia kaka Fabi, sasa hivi ngoja ni stop kwanza kwenye masuala ya mitandaoni, kwa sababu niliona na watu wengi wananiattack sana, lakini nitabadilika tu. Lakini kama hivyo tumekuja kufanywa surprise. Ni mtu ambaye sasa hivi yuko na mtoto wake na yuko na familia na anaishi na mwanaume wake. Kwa hiyo kila jambo jamani katika ulimwengu linawezekana. Kila jambo unaweza ukalifanya leo lakini kesho likawa zuri. Kwa hiyo mimi nakupa hongera. Hongera ipi? Nakupa hongera cha kwanza kwanza kukua akili na kufanya uamuzi mzuri. Unajua uamuzi wa kukaa mpaka unaamua unakaa, unaolewa na unazaa mtoto, jambo zuri. Hilo pia ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kama sisi tutaangalia vile uwezekano wa kama unaweza kukusapoti hela ya maziwa, mtu anaweza kutumia chochote atakusapoti kwa hela yako ya maziwa, na mtu akiwa na jambo lolote atakupigia simu, kwa sababu nitakuwekea namba zako za simu. Kwa hiyo mtu akitaka kukupa hongera, akitaka kuongea na wewe, kuna wengine walipoteza namba yako, kwa hiyo nitaweka namba yako hapa ya simu ili mradi tu watu waweze kukuona. Unawaambia nini watu wanaokutazama hapa?
Naambia watu wanaonitazama, dada zangu, mama zangu. Unajua mimi ni bado msichana mdogo, na katika kipindi kile wakati nachangiwa pesa unakuta nazichezea, nafanya biashara, naacha. Ujana ulikuwa ni mwingi, makundi, nilikuwa nimekosa mtu wa kuniongoza. Kwa hiyo naombeni mnisamee, naomba tena msamaha kwa mara ya pili. Nisamee, sasa hivi nimekuwa kiakili. Naahidi sitoangusha tena, mnisapoti kwa ajili ya mtoto wangu apate maziwa. Sababu mimi sina biashara, nataka nisapoti msingi nifanye biashara. Na nitakuwa hatua kwa hatua, nitamwambia Kafabi iwe hatua kwa hatua ili nipate kuwaaminisha tena.
Asa, mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia hapa ndugu yetu Munira, tumetoka naye mbali na tumefanya naye mambo mengi sana. Kikubwa tumpe hongera ya mtoto, lakini pia tumpe hongera ya ndoa. Mungu awabariki wote. Kwa yote ambaye anaona bwana mimi nitamsupport sawa. Kwa yote ambaye anaona mimi sitamsupport pia ni jambo la heri, kwa sababu riziki upanga Mwenyezi Mungu. Kila jambo Mungu ndo analipanga. Kwa hiyo tuendelee kumsupport ndugu yetu Munira, yuko hapa, lakini pia na mtoto wake tumsupport, lakini pia na mtoto wake mwingine mkubwa wa kiume, nadhani tukipata wasaa tutaenda kumuona. Sasa hivi ana miaka 7, si ndio? Nahisi atakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana hata watu wengine ambao wataenda kumuona wanaweza wakamshangaa. Na mimi kupitia DTV mimi naitwa Fabian Saka. Till next time.